Wanalawitiwa kweli kweli, na huu unyanyasaji unaanzia kwenye majumba yetu. Tumejikita kwa kusema kwamba umaskini ndio unaotuponza. Amefika ndugu yako kutoka Msanga, kwa vile ni mwanaume unamwambia nenda kalale kwenye chumba cha watoto wa kiume bila kuangalia ana madhaifu gani. Matokeo yake anafundisha watoto wako, anawalawiti watoto wako na anawafundisha kulawitiana. Akifika mgeni wa kike, nenda kalale kwa watoto wa kike. Naambia watoto wako wa kike, nenda kalale na anti yenu. Huwezi jua anawafundisha watoto wako usagaji. Niwaambie wamama, kwa sababu nyie ndio shingo. Vitabu vya dini vinasema, havijaacha kusema na vitaendelea kusema, sio Biblia, sio msaafu. Wanasema kwamba baba ni kichwa cha familia, mama ni shingo, utamsaidia baba kuzunguka tu hivi. Ndio maandiko yanavyosema, ingawa bado tunapigana 50 kwa 50 bila kujua hiyo 50 kwa 50 tutaipataje, na hiyo 50 kwa 50 inazungumzia nini. Wamama, watoto wananyanyasika, wanalawitiwa, wanabakwa. Akifika mgeni, unavyomwambia kalale kwenye chumba cha mtoto wa kiume au kwenye chumba cha mtoto wa kike, anamfundisha unyanyasaji na anamwambia usiseme. Ukisema mama atakufa, ukisema baba atakufa, ukisema nitakuchinja. Mama amejikita kwenye utafutaji masaa.